Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura amewataka askari na watumishi raia waliopo ndani ya jeshi hilo kuhakikisha wanajiunga na chama cha ushirika cha kuweka na kukopa cha URA SACCOS kilicho chini ya jeshi hilo ili kuweza kuboresha maisha na utendaji wao wa kazi. IGP Wambura ametoa rai hiyo katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa 15 wa chama cha ushirika cha kuweka na kukopa URA SACCOS mjini Morogoro, ambapo amesema kutokana na uboreshwaji wa maisha ya askari kupitia chama hicho imepunguza vitendo vya rushwa dhidi yao. Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Mimi ni Faridi Ngatumbura.
Ni muda mwafaka sasa wa kufanyika kwa tathmini ya kina ya uelekeo wa chama chetu kupitia tafiti za kitaalamu na maoni mbalimbali kutoka kwa wanachama na wadau wa ushirika ili kuendelea kujua mwelekeo wa chama chetu na kutambua ni huduma gani hasa zinatakiwa kuimarishwa na kuongezwa ili kufikia matarajio tuliyojiwekea. Jambo hili litasaidia chama kupanga mipango yake kwa njia nzuri ili kuboresha huduma mnazozitoa kulingana na mahitaji ya wanachama, na hii itaongeza hamasa kwa wanachama kuzidi kuendelea kutumia huduma zitolewazo na chama chetu, kama vile kujenga tabia kujinyima na kujiwekea fedha za akiba, amana na kununua hisa kwa wingi kutokana na mishahara yao na vipato vyao kwa kila siku vitokanavyo na shughuli zao mbalimbali halali za kiuchumi. Ndugu viongozi na wanachama, ni dhahiri kabisa nguvu ya ushirika wowote ule inatokana na wanachama wenyewe katika ushirika. Nimebaini kuwa mbali ya taarifa mbalimbali zitakazosomwa na kujadiliwa, lakini kesho tarehe 20 mwezi wa 10 mtafanya uchaguzi ili kuwachagua wajumbe wa bodi na wajumbe wa kamati ya usimamizi. Hii ni baada ya kipindi cha muda wa miaka 3 ya uongozi uliokuwepo kuisha kwa mujibu wa sheria. Hivyo basi, rai yangu kwenu, chagueni viongozi kwa kuzingatia sifa zinazotakiwa na sio ushabiki, ili tuweze kuwa na viongozi wenye sifa za kukifikisha chama chetu kule kinapotakiwa kwenda, kwani chama chetu kwa sasa ni kikubwa na ni chama kinachohitaji watu wenye weledi, umakini na uthubutu katika maamuzi na kutenda. Kumbuke kuwa fedha ya akiba ni mali yako binafsi na hatuna budi kuwekeza zaidi kwa maandalizi ya kesho yetu. Nitoe rai kwa askari na watumishi raia waliopo ndani ya idara ya Jeshi la Polisi ambao bado hawajajiunga na URA SACCOS wajiunge, kwani ulimwenguni kote kwa sasa ushirika ndiyo suluhisho la mkombozi wa maisha, na kwa kuzingatia manufaa ambayo wanachama wanaendelea kuyapata toka katika chama. Napenda kuhakikishia kwamba mimi kama mlezi wa chama nitatoa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha kuwa ustawi wa chama hiki unatunzwa. Na wasihi viongozi wa chama msisite kuwasiliana nami endapo kutabainika kuwa kuna kikwazo chochote kinachotaka kuyumbisha chama chetu, kwani binafsi najiona nina jukumu la kuhakikisha ustawi wa URA SACCOS Limited unadumishwa kwa manufaa ya mwanachama mmoja mmoja, Jeshi la Polisi na nchi kwa ujumla.
Ushirika wowote unamilikiwa kwa hisa. Kwa hiyo wanachama hawa wameendelea kununua hisa za kumiliki chama chao kutoka shilingi milioni 17.02 zilizokuwepo wakati chama kinaanzishwa mwaka 2006 hadi kufikia bilioni 11.54 mwezi Septemba mwaka huu tarehe 30. Jambo la pili ni kuongezeka kwa bakaa ya akiba yenye thamani ya fedha za Tanzania bilioni 96.74 ilipofika Septemba 30, 2023.
Ukilinganisha na kiasi kilichokuwepo wakati chama kinaanzishwa cha bakaa ya shilingi 76.7 milioni. Lakini pia mafanikio mengine ni pamoja na idadi ya mikopo iliyokwisha kutolewa hadi kufikia Septemba 30, 2023 ni jumla ya mikopo 121,299 yenye thamani za fedha za Kitanzania bilioni 465.1 ukilinganisha ambayo ni sawa na ukilinganisha na kiasi kidogo ambacho tulianza nacho tulipokuwa tunaanza mfuko huu. Mikopo ilikuwa ni michache sana. Lakini naomba ni kuhakikishie ndugu mgeni rasmi, mikopo hii imekuwa na manufaa makubwa sana. Kati ya kiwango hicho cha fedha nilichokitaja cha bilioni 465.1, asilimia 75 ya mikopo hiyo ilijielekeza kwenye ujenzi wa makazi. Na ninaomba nikwambie ndugu mgeni rasmi, sasa hivi askari wako mahali pa kuishi sio ishu tena. Zamani askari walikuwa wanastaafu, hana mahali pa kwenda, hana mahali atafikia wapi. Ndio hiyo unaona mheshimiwa mgeni rasmi, mtu anakatalia kwenye nyumba ya polisi, ukimuuliza nini, anasema sijalipwa hela ya safari. Lakini kwa anayejitambua sasa hivi ambaye ana nyumba yake, anasema hela ya safari itanikuta niko nyumbani kwangu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, wanachama wameweza kuitumia mikopo hiyo vizuri. Rasilimali za chama pia, mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mgeni rasmi, zimeongezeka kufikia thamani ya bilioni 141.98. Lakini pia mafanikio mengine ni kuendelea kupata tuzo za aina mbalimbali za chama bora cha ushirika wa akiba na mikopo kila mwaka.